Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa kweli ashukuriwe Mungu, kwa sababu nilipita nyumbani nikaambiwa haupo. Bahati nzuri ninapotoka nyumbani nimekuona hapa, nikaona acha nikukimbilie. Ndiyo, ndiyo.
Ah, sawa kweli. Alafu hujawahi kunitafuta?
Ndiyo. Unajua jana nilipokuwa kwenye maombi, Roho Mtakatifu amenishukia. Nikakuta upako wa Bwana unanishukia. Bwana amesema na mimi jana. Amesema na mimi kwanza katika kanisa. Alisema na mimi katika mambo mengi sana. Alisema na mimi katika kanisa.
Ha?
Bwana amesema na mimi jana katika maisha yangu pia. Bwana amenionyesha kwamba mke ambaye nitamuoa ni mtu ambaye natoka naye kwenye kanisa langu. Amina.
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 Jina la Bwana libarikiwe.
Amina sana.
Bwana amenionyesha kwamba wewe ndo mke ambaye nitakuoa. Ndiyo. Bwana amenionyesha. Kiukweli mpendo wa Mungu, usikatae sauti ya Bwana. Usikatae.
Kiukweli kakaangu, kabla sijafikisha miaka 10 wazazi wangu walifariki.
Amen. Hilo lisikupe tabu, lisikupe tabu. Kwa kweli lisikupe tabu.
Haitoshi tu hiyo hapo. Baada ya kufikisha miaka 18 nishawahi kuwa na wanaume 64 na nimewahi toa mimba zaidi ya 18.
Mm.
Ninavyokuambia kakaangu, daktari amesema siwezi kuzaa tena, sina kizazi. Kibaya zaidi nimeathirika, lakini kwa kuwa Mungu amesema, basi itabidi unioe.
We, Mungu amesema wapi hayo?